Bwana rasmi mnyama Simba ameanza kushusha vyuma. Ukimya ulitawala mitaa ya Msimbazi na wana Simba wamepiga kelele sana kuona ukimya umetawala kuhusiana na sajili mbalimbali ambazo zilikuwa zikidaiwa kusajiliwa, lakini mwisho wa siku hazitambulishwi. Lakini hatimaye hii leo mnyama Simba ametambulisha chuma kutoka nchini Senegal. Tunamzungumzia LIBASSE Gueye ambaye amekuwa akitrend takriban siku 3-4 hivi, na ni miongoni mwa wachezaji wazuri na bora ambaye amewahi kucheza barani Ulaya, lakini kwa sababu za majeraha akarudi tena nchini kwao Senegal, na baada ya kufanya vizuri nchini Senegal ndipo mnyama Simba akamuona na kuhitaji huduma yake, na wamefanikisha kupata saini ya LIBASSE Gueye. Bonge moja la mchezaji, kwa namna nilivyomfuatilia nimekuja kuona kwamba ni bonge moja la mchezaji kama tu atapata huduma nzuri pale Msimbazi. Tumeshuhudia wachezaji wengi wakubwa na wazuri na wanakuja Simba, lakini wanashindwa kufanya vizuri, mwisho wa siku wanaondoka na wanakuelekea na wanakwenda kufanya vizuri, lakini sijui kwa LIBASSE Gueye itakuwaje. Lakini yote kwa yote mnyama Simba akapata mchezaji mzuri na mwenye kiwango cha hali ya juu. Kwanza katoka taifa la mpira, tunazungumzia Senegal ambalo linafanya vizuri kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi yuko AFCON wako fainali, lakini pia wana wachezaji wengi wanaofanya vizuri barani Ulaya, kitu ambacho kinatengeneza kwamba inawezekana akaja Sakho mwingine hapa Unyamani. So twende tukaendelee kusubiria nini kitajiri kwa LIBASSE Gueye na ndoa yake mpya na Simba Sports Club. Bila shaka tutashuhudia saini zingine zaidi na zaidi, kwa sababu kocha amehitaji wachezaji watano. Kumbuka kocha huyu ni kocha mpya na klabu ya Simba, kwa hiyo anahitaji wachezaji watano ili aweze kutimiza malengo ambayo anahitaji Simba Sports Club msimu huu. Endelea kufuatilia channel ya MAM Media, endelee kupata update mbalimbali, usisahau kusubscribe na kushare.